Maandiko ya Rais Ali Hassan Mwinyi, darasa lake ambalo liko katika kitabu chake, vijana wa sasa na vizazi vijavyo wataiona historia nzuri sana inayounganisha Tanzania bara na Tanzania na Zanzibar, kwamba hata kabla ya ukombozi wa nchi zetu mbili, nchi hizi zilikuwa na uhusiano wa karibu kiasi cha kufanya viongozi na waasisi wa nchi hizi mbili, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika, waweze kuja pamoja wakati wa harakati za kuunda vyama vilivyoasisi ukombozi. Vyama hivi viwili ndivyo vilivyoleta ukombozi wa nchi mbili, na baadaye mwaka 77 chini ya uongozi wa hayati Mzee Aboud Jumbe na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere viliungana mwaka tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 na kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sifa moja ya chama hiki ambayo lazima niseme ambacho kimeongozwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi ni kuleta heshima ya mtu mweusi, kumuondoa mtu mweusi katika unyonge wa kudhalilishwa, wa kuonewa, wa kutawaliwa na kumleta katika hali ya uhuru na heshima. Ndio kazi iliyofanyika kupitia mapinduzi matukufu ya Zanzibar na kupitia uhuru wa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 61 wakati wa uhuru wa Tanganyika. Lakini Mzee Ali Hassan Mwinyi alipopokea kijiti hiki alikuwa anajua historia yote ile, ni mwalimu na alikuwa ameisoma na kuiamini. Ndio maana katika kipindi ambacho ameongoza nchi cha miaka 10 muungano haujatikisika, lakini maendeleo ya pande zote mbili za muungano ziliendelea kwenda vizuri sana. Zanzibar iliendelea vizuri sana na Jamhuri ya Muungano kwa upande wa Tanzania bara pia iliendelea vizuri sana, na mambo ya msingi ya kero za muungano ziliweza kuanza kushughulikiwa, lakini mageuzi makubwa ya kiuchumi na kisiasa yaliasisiwa katika kipindi cha Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mimi nilikuwepo wakati wa mijadala ya mwaka 92 na hasa baada ya swala zima la perestroika na glasnost na kusambaratika kwa taifa la Urusi na baadhi ya nchi zingine za kikomunisti. Nasi tuliingia kwenye mijadala kama vijana wakati huo, tukishirikiana na baadhi ya wasomi waliokuwepo katika vyuo vyetu vya elimu ya juu kujadili juu ya hatima ya Tanzania baada ya mabadiliko haya ya kisiasa duniani. Na ndivyo baada ya ripoti ya Tume ya Nyalali kukaridhia kupitia Halmashauri Kuu ya Taifa kwamba sasa bunge likabadilisha katiba tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiari yake Chama cha Mapinduzi kiliamua kufunga matawi ya kazini ili wafanyakazi waweze kuwa huru kuweza kufanya kazi wakiwa neutral na kuweza kufanya majeshi yatoke ndani ya chama. Kama unakumbuka wakati ule kulikuwa na mikoa yote iliyokuwekwa nchini kwa wakati ule, lakini kulikuwa na mkoa maalum wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa unajulikana kama mkoa wa majeshi. Ndio maana watu kama kina Jakaya Mrisho Kikwete, watu kama kina John Alphonse Nchimbi na wengine ambao walikuwepo waliweza kuingia kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa wakitokea katika mkoa wa majeshi. Akina General Natepe kama mnakumbuka. Lakini hii hali wakati huo tulikuwa kwenye mfumo wa chama kimoja, lakini baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, haya matawi ya kazini na matawi ya chama jeshini yote yaliondolewa. Na lazima tukumbuke kwamba kazi hii imeendelezwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi akipokea nchi katika kipindi ambacho hali ya uchumi ilikuwa mbaya sana. Shirika la Fedha Duniani na IMF kidogo walitofautiana na Mwalimu. Walipotofautiana na Mwalimu kipindi cha Ali Hassan Mwinyi, Mzee Mwinyi alikuja akakaa nao meza moja, wakafanya mazungumzo, wakaridhia, wale wakatia masharti yao maji kidogo, wakadilute kidogo, yakapungua ukali wake, na baadaye tukakubaliana na kuweza kupata misaada kutoka Benki ya Dunia, kutoka Shirika la Fedha Duniani na Benki ya Dunia, na baada ya hapo uchumi ukachangamka, sekta binafsi ikajengwa chini ya uongozi wa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mfumo wa vyama vingi ukaanza. Ndio tulianzisha vyama vya siasa ambavyo vimeendelea kuwepo leo, vingine vimekufa kwa sababu Watanzania walikuwa wamepewa fursa ya kuanzisha vyama vitakavyokuja na itikadi mbadala, sera mbadala, miongozo mbadala. Lakini badala yake tulishuhudia pia baadhi ya vyama vilivyoanzishwa kama miradi bubu ya wanasiasa wachovu ambao kwa kweli havikuwafikisha mahali. Lakini unaiona ile 80% hata leo katika kila matokeo ya uchaguzi CCM imeendelea kuwa na ile 80% ama ndani ya bunge au kwa kura za jumla. Kwa hiyo unaiona wazi kabisa kwamba Tume ya Nyalali ilitenda haki kueleza uhalisia uliokuwepo ambao ulikuwa ni maoni ya Watanzania. Alifanyika kipindi cha Mzee Ali Hassan Mwinyi. Anamaliza mambo yake akabidhi nchi kwa Rais Benjamin William Mkapa, Mungu amrehemu, na alikabidhi katika ushindani mkubwa wa watu wengi waliotaka urais. Mzee Mwinyi hakumpendelea mtu kwa dini yake, hakupendelea bara wala Zanzibar. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ni mkweli kwa nafsi yake. Na nakumbuka wakati wa uchaguzi wa vijana mwaka 94, mimi mwenyewe nilijitokeza kugombea wenyekiti wa vijana wa taifa. Wakati huo alikuwepo marehemu John Guninita ambaye alikuwa amefoji, amebadilisha umri uliowekwa kikanuni na kuweza kurudisha miaka nyuma. Tulipogundua, tuliandika barua kwa mwenyekiti Mzee Ali Hassan Mwinyi kumwambia John Guninita amevuka umri wa kikanuni, kwa hiyo awajibishwe kujiondoa kwenye orodha ya wagombea. Lakini wakati huo baadhi ya wanasiasa waliokuwepo, Horace Kolimba, kwa sababu alikuwa na mahesabu ya mwaka 95 ya kutaka urais, na baadhi ya wanasiasa wengine wakambeba John Guninita dhidi ya msimamo ambao ulitolewa na Rais Ali Hassan Mwinyi. Ikalazimu Mzee Ali Hassan Mwinyi atuite sisi wengine kusema, wakati mwingine vijana wangu, unaweza ni vizuri kupoteza haki yako kwa manufaa ya umoja na mshikamano katika nchi yako. Mzee Ali Hassan Mwinyi ananiita mimi ikulu yake Mgombea wenyekiti wa vijana, mtu mdogo sana, lakini analinda ule umoja. Na akaniambia si malalamiko haya yasiathiri umoja na mshikamano wa chama chetu. Nataka niwahakikishieni, sio watu wote ambaye rais na amiri jeshi mkuu wa nchi na mwenyekiti wa chama anaweza kuwaita vijana wadogo na kuweza kukaa nao kutafuta mustakabali mwema wa jumuiya moja ya chama, jambo ambalo angeweza tukaamua na vunja hiyo jumuiya, tukaanzisha uchaguzi siku anayotaka. Kanuni ilikuwa inamruhusu kusitisha kanuni kwa sababu halmashauri kuu ya taifa inaweza kusitisha kanuni yote ndani au ibara yote katika katiba na kanuni zote zilizopitishwa na halmashauri kuu ya taifa. Mzee Mwinyi hakutaka kutumia mamlaka hayo aliyokuwa nayo na ambayo kikao chake kilikuwa nacho. Alitaka kuona kwamba tunavuka salama kama wamoja, kwa sababu jumuiya ile ndio nguzo muhimu ya chama, na tukavuka vizuri 94, tukaendelea na uchaguzi wa 95, tukamleta Mzee Benjamin Mkapa akamkabidhi kijiti, nchi ikaenda salama. Na alitaka hata ukabidhi na uongozi wa chama haraka ili kijiti hicho Mkapa aweze kuunganisha kofia. Kichukua kamuda na baadaye ndiye akakabidhi. Nataka niwaambieni, huyu baba ni mwana mageuzi wa kiuchumi, wa kisiasa, wa kijamii, lakini ametujengea, ameimarisha muungano wetu na kuweka misingi. Nataka niwaambieni, Mungu anamlipa mtu wake kwa njia nyingi. Haikuwa ajabu kuona kwamba watoto wa Mzee Mwinyi kwa kadri ya maadili ambayo wameyapata, leo Zanzibar inaongozwa na mtoto wa Ali Hassan Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi, kwa malezi ya Hussein Mwinyi. Pamoja kwamba sisi kwetu ndio mdogo kwa umri, lakini bosi wetu sisi leo kama rais na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri, makamu mwenyekiti wa chama chetu, nataka niwaambieni, hata sisi tulikuwa tunakuwa pamoja naye tunaona kwamba kuna sifa njema ambayo Hussein Mwinyi anayo kutokana na malezi ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Nataka niseme wazi, Mungu amempa hata ashuhudie mmoja wa watoto wake kuiongoza nchi ambayo aliwahi kuiongoza, kwa maana kuiongoza Zanzibar ambaye mwenyewe aliongoza. Inshallah Mungu akipenda, si ajabu hata siku moja ikatokea tena na Hussein Mwinyi akawa rais wa muungano katika miaka mingine ijayo, au mtoto mwingine au Mzanzibari mwingine tena kuungana kuwa rais wa tatu anayetoka Zanzibar. Leo tunaye Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye Mungu amemleta, aliyekuwa mtulivu kama Rais Mwinyi. Yule mama, kama ingelikuwa mtu anachaguliwa kwa kupiga papara, kwa kujipendekeza, kwa kusema nini, basi maana yake Samia asingechaguliwa. Lakini kwa sababu Samia ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye hawezi kuongea mpaka ambio sema au kuna jambo ambalo limlazimu aseme, na akisema huwezi ukakataa jambo lake, maana limejaa hekima tupu. Mama huyu amefuata nyayo za Ali Hassan Mwinyi, anasimama katika mabega ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mabega ya Mzee Mwinyi, mabega ya Mzee Mkapa, mabega ya Mzee Kikwete, mabega ya Mzee Magufuli. Ninaamini kabisa Mungu akiipa nchi hii neema ya viongozi ambao wanaitakia nchi mema. Tumuombee basi Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.